Kuna mapambano lazima yatokee. Hayo mapambano yako wapi? Kwenye akili yako. Kwa nini kwenye akili yako? Ndiko alikojenga ngome, ndiko alikojenga ngome. Kwa lazima mapambano yatokee. Kutakuwa na mapambano kati ya roho yako na mwili wako. Narudia, mapambano haya yatatokea wapi? Nasema ukombozi hauwezi kutokea pasipo mapambano. Mapambano hayo yatatokea wapi? Kwenye akili yako. Kwa nini kwenye akili yako? Ndiko Ibilisi alikojenga ngome, ndiko alikojenga ngome. Kwa kutakuwa na mapambano kati ya mwili wako na roho yako. Roho yako itatamani kufanya mapenzi ya Mungu, lakini mwili utakataa. Hiyo ndio mapambano yenyewe. Mwili utakataa, mwili hautakubali kufanya, lakini roho itakuwa radhi kufanya, ila mwili utakuwa hauko tayari kufanya. Kwa nini? Kwa sababu ukombozi ni vita kati ya roho yako na mwili wako, kati ya akili yako, kati ya mawazo yako. Ni mapambano. Akili inakataa, roho inakubali. Roho imeumbwa kwa ajili ya kupokea maelekezo ya kiroho, lakini nafsi iko pale kwa ajili ya kufanya udadisi wa mambo. Sasa lazima hiyo vita upigane. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa ukombozi ni safari moja ambayo sasa swala la ukombozi ni utumishi ambao Bwana Yesu ametupa. Haleluya. Huduma ya maachilio ni huduma ya ukombozi. Inahusika na maeneo matatu katika mwili wa mtu. Nataka ufahamu kidogo. Huduma ya maachilio ama kanisa la maachilio ni kanisa la ukombozi. Tunaenda pamoja. Kazi yake ni kuwafungua watu, ndio maana inaitwa maachilio. Kazi yake ni kuwafungua watu, kuwafanya watu wawe na amani, kuwafanya watu wawe na utulivu wa mioyo yao. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hebu nisikilize kidogo. Kanisa la Maachilio ni kanisa linalotenda kazi katika sehemu kuu tatu. Moja, ukombozi, kumtoa mtu kwenye hali ya maumivu. Mbili, uponyaji. Tatu, kufunguliwa. Tunashughulika na haya mambo matatu: ukombozi, uponyaji na kufunguliwa. Yesu asifiwe sana. Sasa ukombozi ni nini? Hayo matatu ulishayaandika au unaandika unadonyoa donyoa kidogo kidogo? Haya, changamka. Haleluya. La kwanza, maachilio wanashughulika na nini? Ukombozi, si ndio? La pili, maachilio tunashughulika na nini? Uponyaji. La tatu, maachilio tunashughulika na nini? Kufunguliwa. Haya mambo matatu ni ya muhimu, na haya mambo matatu ni lazima uyapate katika maisha yako. La kwanza ni nini? Ukombozi. La pili ni nini? Uponyaji. La tatu ni nini? Kufunguliwa. Roho ya mtu inapokea wokovu. Roho ya mtu inapokea nini? Wokovu. Ulipookoka roho yako ilikutana na wokovu. Kwa hiyo ndio hatua ya kwanza kabisa tunapotaka kumsaidia mtu ili atoke kwenye mateso. Hatua ya kwanza ni yeye kupokea ukombozi wa roho yake. Tunaenda pamoja. Kwa hiyo roho ya mtu inaokolewa. Amen. Lakini nafsi ya mtu inafunguliwa. Nafsi ya mtu inafunguliwa. Kwa sababu nafsi ya mtu inaweza kufungwa nikakaa kwenye kifungo. Utajuaje kwamba nafsi imefungwa? Angalia matendo ya huyo mtu. Narudia, roho ya mtu inaokolewa. Kwa tunamsaidia mtu kumpata Yesu aokolewe.
Ya mtu inafunguliwa, inafunguliwa kutoka kwenye nini? Kwenye vifungo. Ninajuaje kama huyu mtu nafsi yake imefungwa? Ninaangalia matendo yake, ninaangalia maisha yake, ninaangalia anachofanya. Hicho anachofanya kitaashiria kwamba huyu mtu nafsi yake iko kifungoni. Tunaenda pamoja? Kwa sababu Ibilisi huwa anaimiliki na kuitumikisha nafsi ya mtu, lakini mwili wa mtu unaponywa. Yashike haya. Roho ya mtu inaokolewa pale mtu anapompokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, lakini nafsi ya mtu inafunguliwa. Sasa hiyo nafsi tunaifungua kutoka kwenye nini? Kwenye tabia zilizosababishwa na maisha yale mtu ameishi kabla ya kuokoka, au zile tabia alizolelewa na kukulia. Maisha haya tunaoishi huwa yanaumba tabia. Sasa mtu anaweza akawa ameokoka, lakini tabia yake bado haijakombolewa, bado akawa na tabia za mwilini. Unajuaje? Ameokoka ndio, lakini ndani yake kuna kiburi, ndani yake kuna uongo, ndani yake kuna masengenyo, ndani yake wa Ibilisi. Ninajuaje kwamba huyu mtu anamilikiwa na shetani? Biblia inasema atendaye dhambi ni wa nani? Kwa tunapoona mtu anaishi katika maisha ya uovu, tunajua huyu yuko chini ya himaya ya nani? Ya shetani. Shetani ndiye anamiliki maisha yake. Shetani ndiye anatumikisha maisha yake. Shetani ndiye anaendesha maisha yake. Tutajuaje? Biblia inasema hivi, matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya. Sasa tutamjua mtu huyu tutakapoyaona matendo ya nini? Matendo ya mwili. Tunajua huyu mtu anamilikiwa na nani? Na shetani. Sasa nachotaka upate picha hii, kuna ulimwengu wa nuru na ulimwengu wa giza. Kila roho ambayo haijamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake, hiyo roho iko katika ulimwengu wa nini? Wa giza. Ulimwengu wa giza huu unamilikiwa na nani? Unamilikiwa na yule mkuu wa giza, Ibilisi na Shetani. Sasa tunapopeleka Injili, maana yake tunapeleka nuru katikati ya giza. Ile nuru ikishamulika, inamtoa mtu kwenye giza, inamleta kwenye nuru. Haleluya! Twende Wakolosai, twende Wakolosai. Injili kazi yake ni kumtoa mtu kwenye giza, maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Unaleta wokovu kwa nani? Yule aliyoko gizani. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, Yesu asifiwe. Anasema naye akatuhamisha, akatupeleka wapi? Haleluya! Akatuhamisha. Muulize jirani yako, mwambie hivi, shetani anakujua pia vizuri kuliko unavyojijua. Anaujua udhaifu wako uko wapi. Anajua kwamba kile kidonda hakijapona. Ndio umeokoka, lakini anajua kidonda chako hakijapona. Atacheza na wewe hapo hapo mpaka patakapopona. Yaani Ibilisi atatumia mlango huo huo ambao unaitwa mlango wa udhaifu. Yaani inawezekana umeokoka ndio, lakini una shida ya hasira. Ibilisi atautumia mlango huo mpaka utakapopona hilo eneo, mpaka utakaposhinda hiyo kona. Yaani kila atakuletea watu wa kukuchokoza makusudi ili ukasirike, na anajua hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Alafu anajua hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Kwa anapata sababu ya kusema Mungu huyu ni mpumbavu. Sio, umenielewa? Maana anajua udhaifu wako, anajua vizuri. Sasa tunapozungumza ukombozi, maana yake ni kuhakikisha kona yoyote ambayo Ibilisi anaweza kuitumia kukuangamiza ifungwe, isitumike tena. Saidia hii kusema amen. Kwa hiyo ukombozi ni ile hali ya Ni ile hali ya kumhamisha mtu kutoka kwenye umiliki au himaya ya shetani katika ukombozi hayo madhara yote. Kanisa, Yesu asifiwe. Katika ukombozi tunashughulika na nafsi ya mtu. Kwa nini ni nafsi ya mtu? Ndiyo imebeba taarifa za mtu. Kwa nini nafsi yako? Kwa sababu ndiyo imebeba utu wako, yaani nafsi ndio wewe mwenyewe sasa, na hiyo ndiyo imebeba taarifa zote zinazohusu maisha yako, na hiyo ndiyo imebeba uzoefu wa maisha ya uovu, na hiyo ndiyo imebeba kumbukumbu zote nzuri na mbaya. Kama nafsi imebeba taarifa mbaya, usitegemee kuwa na matendo mazuri. Kama nafsi ya mtu imebeba taarifa mbaya, usitegemee huyo mtu atakuwa na matendo mazuri. Maana ndani ya nafsi ndiko kuna mawazo, ndani ya nafsi. Sasa tukikomboa nafsi ya mtu, tumekomboa mawazo yake, na tukikomboa mawazo yake, tumekomboa kutenda kwake. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, huwezi kutenda vizuri mpaka ukombozi wa nafsi ufanyike. Nani ananielewa? Nani ananielewa? Kwa hiyo tunahitaji kukomboa nafsi yako. Toa hayo matakataka, toa hayo matakataka. Haleluya. Nasema haleluya. Muulize jirani yako, unaelewa kidogo? Tunashughulika na nafsi ya mtu au akili ya mtu. Tunaitoa nafsi ya mtu kutoka kwenye hali ya kumilikiwa na shetani na kuihamisha na kuiweka chini ya umiliki wa Kristo. Tunaitoa nafsi ya mtu kutoka kwenye hali ya kumilikiwa na shetani na kuihamisha